Yes, karibu sana unayetusikiliza. Kwa majina naitwa Sebastian Marondo. Niko na Anastasia Rugaba. Tuna wasapoti katika maombi haya. Tumepata kibali cha kipekee kabisa mbele za Mungu na mbele zenu pia kwa ajili ya kuweza kutumika na kusaidiana kwa pamoja katika jambo hili ambalo linahusu maisha ya mtu, maisha ya kiroho ambayo hakuna mtu anaweza kukusaidia. Japo watu wanaweza wakajaribu kutoa misaada mingi, lakini katika eneo hili ni Mungu pekee anayejua mambo ya mtu, anayejua mambo ya siri za mtu, anayejua mambo ya moyoni na anayejua destiny ya mtu. Kwa hiyo tutakuwa tunaseti msingi siku moja baada ya nyingine kwa utaratibu huu, japo kushare na watu tuweze kujua jinsi ya kuinuana tunapoiandaa siku, ili mtu anapotembea na maombi ya siku awe japo amekuwa na msingi vizuri. Kwa hiyo barikiwe sana wewe ambao umejiunga mahali hapa. Naamini Mungu ana kitu kwa ajili yako, na tayari kama mmekwisha kuona tumekuwa na shuhuda nyingi ambazo Mungu anazifanya kwa siku za awali kabisa, na ninaamini kwamba wakati wako unakuja, wakati wako unakuja. Huu ni mwaka ambao hautakuwa sawa na miaka mingine kwenye maisha yako. Usiachie tu kalenda itembee, tarehe tu zisogee bila kufanya mabadiliko kwenye maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Kama kuna mambo yamekuwa hayasogei, ninamwomba Mungu mwaka huu akatupe hekima na maarifa ya kuweza kuyasogeza. Wakati mwingine sio tu kwamba ni Mungu anabariki kwa namna ya kupata tu muujiza, lakini pia ni katika namna ya kupata maarifa ya kimungu uweze kujua jinsi ya kutembea katika mipango. Kwa hiyo tutakuwa tuna share kwa pamoja maeneo ambayo yanahitaji personal improvement kwa ajili ya kuweza kukabiliana na plan zilizoko mbele yako, lakini pia namna ya kuziombea plan, ni karakta gani udevelop ili uweze kuweza kuenda sambamba na spidi ya kimungu. Kwa hiyo kwa siku ya leo Mungu akubariki sana wewe ambao umeendelea kufunga, wewe ambao uko siku ya 4. Kuna wengine walianza late, it doesn't matter, you just need to count your 21 days. Kuna wakati utafika mahali tutakuwa wale waliokuwa wameanza mara ya kwanza wataishia mahali, lakini wengine wataendelea kuwa support pia. Kwa hiyo hata kama mtu hajaanza kufunga, unaweza kuanza kwa uaminifu kabisa. The point ni kuwa mwaminifu kwa ajili yako wewe mwenyewe, kwa sababu maombi haya ni kwa ajili ya personal, ni ya mtu mwenyewe, sio ya kikundi au cha grupu la watu. Ni mtu anaombea ishu zake mwenyewe. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa mwaminifu kwako wewe na Mungu wako. Mungu akubariki sana. Ukiwa una swali kama jinsi ambavyo tumekwisha kuongea, unaweza ukauliza kwenye grupu au kwa inbox kwa admin, ama unaweza ukaposti kwenye comments hapa, tutajaribu kuangalia jinsi ya kuweza kukujibu pia. Kwa siku ya leo tunaangalia, ni siku ya 4, tunaangalia uvumilivu. Uvumilivu. Na maandiko yanayotuongoza ni Isaya 40 mstari ule wa 31, na nitasoma. Unasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Ndugu yangu, maandiko haya yanasisitiza sana juu ya kutiwa nguvu, juu ya kuimarishwa, juu ya kuendelea kusonga mbele, ikiwa inaonyesha kwamba kuna nature ya mapambano, kuna nature ya kushindana, kuna nature ya kuhakikisha kwamba unashinda. Isipokuwa kuna wakati mtu anachoka, kuna wakati mtu anahitaji kutiwa nguvu, kuna wakati mtu anahitaji kuimarishwa katika utu wake wa ndani. Na ndio maana maandiko yanasema wao wamngojeao Bwana. Mungu aliye hai huwa anaachilia nguvu ya ndani ya mtu kuweza kuendelea kutembea katika vision au kuweza kutembea katika malengo ambayo amejiwekea au Mungu amemwekea. Kwa hiyo wale wamngojeao Bwana, maana yake wanaomtegemea Bwana, watapata nguvu mpya. Hii nguvu mpya ndiyo inayosababisha mtu anakuwa tofauti. Ndiyo nguvu inamsababisha mtu anafanya kazi pasipo kuchoka, ili mradi anafanyia lengo lake. Kwa hiyo kuna wakati mtu unakuwa unafanya kazi kama unasukumwa, lakini ukifanyia kazi ukiwa na nguvu mpya au ukiwa na, wakati mwingine wanasema ari mpya, unakuwa na msukumo wa tofauti, hauchoki, unajisikia kuendelea tu kufanya kazi usiku na mchana. Wakati mwingine una dedicate commitment yako na effort zako, mwishoni unaona kwamba kuna kitu kimetokea.
Ile nguvu sio nguvu ya kibinadamu. Ndio maana maandiko sehemu nyingine yanasema ya kwamba Mungu ndiye hutupa nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo nguvu unayodedicate kwa ajili ya kufanya kitu, uwe unasoma, uwe unafanya kazi, umeanza biashara yako, ile commitment unayoiweka, ukimwomba Mungu anakupa nguvu, uvumilivu wa kuweza kusogea na kuweza kuvuka vizingiti. Sasa uvumilivu ni tabia ya Mungu, na hii pia imeandikwa katika Wagalatia 5:22. Uvumilivu ni tabia kamili ya Mungu, na ndio maana sisi ni mfano wa Mungu, na ndio maana ni muhimu sana tuwe na tabia ya kimungu katika kutembea katika mambo ya kimungu, na moja ya jambo la muhimu ni uvumilivu. Kwa hiyo Mungu ni mvumilivu, anatuvumilia sana, lakini na sisi inatupasa tuwe wavumilivu. Na nitaelezea kwa kifupi sana maeneo ambayo tunatakiwa tuwe wavumilivu. Isipokuwa ni vizuri kuelewa uvumilivu ni namna ya kuvumilia, yani kama ilivyo kwa Kiswahili, ni namna ya kuvumilia mambo au jambo. Inaweza ikawa ni maumivu, inaweza ikawa ni karaha, inaweza ikawa ni mateso, inaweza ikawa ni uchovu. Kile kiwango cha kuvumilia kina matokeo ya tofauti na mtu ambaye havumilii. Kwa hiyo uvumilivu ni part ya character ambayo tunavyosonga mbele katika mwaka 2021 na malengo yako uliyoweka mbele, jiandae kwa uvumilivu. Jiandae kwa uvumilivu. Jiandae kwa uvumilivu utakavyopitia katika changamoto. Jiandae kwa uvumilivu utakavyoudhiwa na watu. Jiandae kwa uvumilivu hata kwa ajili yako wewe mwenyewe. Kuna mambo inabidi ujivumilie. Kwa hiyo kuna nature ambayo ukidevelop, ambayo ni nature ya kimungu, ni tofauti na nature ya kidunia. Mwili hautaki kuumia, una tolerance level ndogo, hautaki kukaa na njaa, hautaki kukosa hela, hautaki kupata shida, hautaki kukosa chakula. Lakini unapo develop character za kimungu, ikiwa mojawapo ni uvumilivu, utaona tofauti kubwa sana kwenye kila unachokifanya. Na kwa nini nasema uvumilivu ni character ya kimungu? Wagalatia 5:22, maandiko yanasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Uvumilivu ni tunda la Roho, sio kitu ambacho mtu nakipata kwa kwenda dukani. Ni kitu ambacho Roho Mtakatifu anakujalia. Uvumilivu wa kuvuka katika idea ulionayo, kuto kuhesabu gharama, kuto kuhesabu maumivu. Unapovuka watu wanasema afadhali, umebarikiwa. Lakini kuna wakati ulikuwa umesacrifice vitu, ulikuwa na uvumilivu. Huo uvumilivu huwa unaisha kadri ya kiwango na kiwango. Kuna mtu leo yuko barabarani anasaka pesa. Kuna mwingine leo amelala saizi. Kuna mwingine wewe unaomba. Kuna mwingine amelala tangu saa 2. Ni kiwango cha uvumilivu, inategemea unataka kitu gani. Kwa hiyo kifupi kabisa, uvumilivu ni tabia ya Mungu, ni tunda la Roho, ni kitu ambacho tunamwomba Mungu atujalie uvumilivu tuweze kukamilisha kazi ambayo iko mbele yetu. Yesu aliomba nguvu alipoona mambo yamekuwa mazito. Hakukimbia kikombe, bali alimwomba Mungu amtie nguvu. Kwa hiyo kuna mambo yako mbele yako yamekaa miaka. Inawezekana ni situation, inawezekana ni hali fulani, inawezekana ni idea umeshindwa kuianzisha, inawezekana ni biashara umekuwa unaenda mbele unarudi nyuma, inawezekana ni mtoto hujapata, inawezekana ni matatizo ya hapa na pale. Lakini kikubwa ni kwamba ni muhimu muombe Yesu akutie nguvu na uvumilivu ili uweze kuapproach kwa nguvu iliyo sawasawa na kwa spidi iliyo sawasawa, pasipo kujionea huruma hata wewe mwenyewe. Kwa hiyo watu wengi wamekosea kufikia malengo ya kimungu kwa sababu wanakosa uvumilivu. Kwa hiyo kwa siku ya leo ambayo ni siku ya 4, msingi wetu kwenye Isaya 40:31, nimekuongezea tu na mstari mmoja, sitaki kutumia muda wako mwingi sana, wa Wagalatia 5:22 hadi 23, kukuonyesha tu kwamba uvumilivu ni tunda la Roho. Lakini wale wamngojao Bwana watapokea nguvu mpya. Ni muhimu sana kwamba plani zako umkiri Bwana, plani zako umexpect Mungu.
Plani zako utegemee kuna nguvu ya kimungu itakayokusaidia, itakayokuwezesha wewe kuzitekeleza. Miracle zipo, unexpected result zipo, lakini pia mwambie Mungu sana akutie nguvu na uvumilivu ya kuyaendea yale mambo yaliyoko mbele yako kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sitaki kutumia muda wako mwingi, nataka nikupe pointi tu chache ambazo zitaongezea kwenye pointi za maombi, na uelewe tu kwamba utapita kwenye changamoto at some point. Kila utakapotakiwa kupandishwa kiwango, kutakuwa na changamoto, iwe ni kazini, iwe ni kwenye mahusiano, iwe ni kwenye biashara, kuna changamoto itapita, iwe ni ya mtaji, iwe ni ya kazi imekwama. Lakini ujue kwamba uvumilivu utakusaidia kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Ukikosea, ukakosa uvumilivu, unafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Kwa hiyo kwenye kazi kutatokea, unahitaji uvumilivu, lakini pia unahitaji uvumilivu juu ya watu. Watu watakukwamisha, watu watakukwaza. Kuna spidi utataka kwenda nayo, watu hawatakuwa wanaenda na spidi hiyo. Kuna vitu utataka kuvifanya, watu walioko around you hawatakusupport. Kwa hiyo unahitaji kweli kuwavumilia watu, either kuwa develop watu au kuwanyanyua watu, au watakukwaza, bado unahitaji kuwavumilia ili ufanye maamuzi yaliyo sahihi. Lakini pia unahitaji kuwa mvumilivu kwa ajili yako wewe mwenyewe. Kuna watu wanajionea huruma kwa ajili ya mambo kadha wa kadha, anashindwa kuvumilia mambo. Kwa hiyo kuna tabia unahitaji uzisacrifice, uvumilie, uvumilie kwa ajili ya kuhakikisha kile ambacho ni cha kimungu kinatokea. Kwa hiyo leo tumeweka msingi huo na tutaendelea zaidi. Hii ni kwa personal growth, character za kimungu ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo utahitaji uvumilivu kwenye mipango ya Mungu aliyokuwekea, kwenye vision zako. Unahitaji sana uvumilivu. Kwa hiyo ni character ambayo lazima uiombe, uombe Roho Mtakatifu aachilie, kwa sababu ni tunda, ili uimarike ndani yako, uwe na tabia ya kimungu kuweza kusukuma au kupambana na mazingira yale ambayo Mungu anataka upambane nayo. Maana yake uweze kutimiza lile lengo ambalo Mungu amekupatia. Na siku ya leo, kifupi kabisa, kwa dakika zetu chache, tutaenda kumwomba Roho Mtakatifu kwa pamoja aachilie hii karama, aachilie hii zawadi kwenye mioyo yetu, kwa kuwa kuna watu ambao wanashindwa kuvumiliana hata kwenye mahusiano. Kitu kidogo tu wanasababisha kumkosea Mungu kabisa. Inatokea kwamba ameshakuwa na pando la attack, mwishoni anakuwa na mateso, anaanza kuwa na vitu moyoni kwa sababu ameshindwa kuvumilia. Lakini pia kuna watu wanashindwa kuvumilia vitu kwenye biashara, anashindwa kuvumilia vitu kwa ajili ya watu, labda ni pesa, mtu amemkopa fedha au ni nini. Kila mmoja ana changamoto yake, lakini hizi changamoto hazitaondoka physically, hazitaondoka, ila wewe ndio utagrow stronger ndani yako, utachange, utakuwa renewed in a way that unaweza kuziabsorb, unaweza kuvumilia. Hiyo ndio capacity, hiyo ndio difference kati ya aliyepita mahali na ambaye hajaweza kupita mahali. Umbali ni ule ule, mlima ni ule ule, kiwango cha uvumilivu ndio tofauti. Kwa hiyo jioni ya leo au usiku wa leo, nakutia moyo tu kwenye hilo eneo, na ninatamani twende kwenye maombi pamoja kwa ajili ya kumsihi Roho Mtakatifu aachilie neema kwenye maisha yako. Unavyoangalia plani za 2021, Yesu akaachilie kibali, lakini pia adevelop character mpya ndani yako. Na lazima uweke ili kama lengo, ufanyie kazi, ubadilike. Kama kuna sehemu unahisi kwamba unahitaji kujifunza jinsi ya kutembea na uvumilivu, take note. Hizi ni zile tunasema spiritual development. Take note, fanyia kazi, consult, uliza. Kama unafanya coaching au mentorship kwenye mambo mengine, basi spiritual ni muhimu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kwenye maombi kwa ajili ya kumsihi Mungu aachilie uvumilivu au subra kwenye maisha yetu, tuweze kuwa na namna ya kuweza kuvumilia, kusubiri, kuendelea kuwa na perseverance, lakini pia ufahamu wa kimungu juu ya jinsi ya kuelewa namna ambavyo Mungu anataka tuwe na character za kimungu ndani yetu. Lakini pia utapata nafasi ya kuombea malengo au mambo yako binafsi. Nitaomba na wewe kwa dakika chache, na baada ya hapo utaendelea na maombi yako binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Baba yetu na Mungu wetu, ketie mahali pa juu sana palipoinuka. Wewe ni Alfa na Omega Bwana, wewe ni mwaminifu. Yesu, nakushukuru kwa ajili ya kila mtu ambaye tumeongea naye usiku wa leo. Sante kwa ajili ya yule ambaye anasikiliza audio hii. Nakushukuru Bwana kwa sababu umemuona, liko jambo ambalo umekusudia ndani yake Bwana. Mungu uliye hai, tazama umesema na sisi kwa ajili ya jambo la uvumilivu Bwana. Umetufundisha jinsi ya kuwa na uvumilivu, jinsi ya kuwa na tabia ya uvumilivu Bwana. Tumeona ni tabia yako Yesu, ni karama, ni zawadi kutoka kwa Roho wako Mtakatifu. Ninakusihi Bwana, ukatoe mioyo ya chuma, mioyo ya jiwe ambayo ikisukumwa, ikipondwa inapasuka. Badala yake ukatuwekee mioyo ya nyama Bwana, ambayo inakuwa sio fragile, inaweza kuabsorb baadhi ya mateso, baadhi ya maumivu, ili kuimarika, ili kuwa mtu wa tofauti, ili kuvuka hayo makwazo Bwana. Vikwazo vingi vinakuja kama maudhi, vinakuja kama mateso, ili vitukatishe tamaa, ili vizuie tusisonge mbele, ili vizuie kwamba tusifikie malengo. Yesu, tupe uvumilivu, tupe uvumilivu Bwana. Ninaomba rehema zako, naomba uweza wako wa kimungu, ukaachilie upako wako Bwana, hii zawadi ya uvumilivu Bwana ukaimimine kwa kila mtu anayesikiliza Bwana. Yuko mtu anasikiliza Bwana, anapitia changamoto, mpe uvumilivu, mpe nguvu kama ulivyosema katika Isaya 40:31, mpe nguvu Bwana apate mabawa kama tai Bwana. Tai anaruka juu, tai anaona mbali, tai ana uwezo Bwana, ingawa upepo unakuwa ni mkali, lakini anaweza kuendelea kustahimili. Ndicho Bwana anachokuomba. Mawimbi yakiwa makali kule kazini, mawimbi yakiwa makali kule nyumbani, kwenye mahusiano, Bwana umpe uwezo wa kustahimili. Zile bawa za tai zinamsaidia kustahimili kila dhoruba inayopita ya upepo. Yeye anapata kuelevate, anapata kubalance. Ndicho nachokiomba Bwana kwa kila anayesikiliza, umpe namna ya kuweza kubalance, umpe tofauti Bwana. Ndege ni wengi, lakini Bwana tai ulimpa namna ya pekee kabisa. Ninakuomba Bwana, yoyote anayesikiliza, ukaachilie upako wako wa kimungu, ukaachilie mafuta yako ya kimungu Bwana, umpe namna ya uvumilivu, umpe maarifa ya kimungu, kujua siri zako, kufunua Bwana malengo yaliyoko mbele yake. Mwaka 2021 ukawe mwaka wa tofauti Bwana. Ameweka malengo mbele yake Bwana, na ni kila mtu amepanga kwa ajili ya malengo yake Bwana. Yesu, ninakuomba isiwe kama mwaka jana na mwaka juzi na miaka ile. Mungu uliye hai, ninaomba uweke mafuta yako matakatifu kwenye mipango hiyo, ukaachilie upako, ukaachilie nguvu mpya, ukaachilie namna mpya, ukaachilie Bwana uwezo wako wa kimungu, ukaachilie mamlaka zako Bwana, ukaachilie upako wako mfalme uliye hai. Oh, rima shandaramoseke rika sataramoseke. Kama alikuwa anakwama mahali fulani Bwana, asikwame tena. Kama alikuwa anapiga mark time kila wakati fulani, asipige tena mark time. Kuna mahali Bwana lazima avuke, avuke kiwango Bwana, avuke stage. Ndio maana tumekuja kwako Bwana siku 21 tunajinyenyekeza kwako Bwana, tupate breakthrough, tuweze ku break the ground katika jina la Yesu. Tulianza miaka mingi kwa tofauti, kila mwaka tulianza kwa namna tofauti. This year holy, we want to start different. We want to start different, Father. We start by proclaiming you holy into our plan. Kwa jina la Yesu Bwana, ukaachilia upako wako kwenye mipango ya mama huyu, kwenye mipango ya baba huyu, kwenye mipango ya kaka huyu, kwenye mipango ya dada huyu. Yesu uliye hai, ufanye jambo jipya kwenye maisha yake. Lipo jambo jipya la kufanya Bwana, ninaomba jambo jipya mfalme, ukamvushe hatua, ukamvushe hatua. Remo shenderemeseke. Father, kukawe na mawasiliano Bwana ya kimbingu. Let there be an exchange of communication holy kati ya mbingu zako na yeye. Kila atakapopita Bwana akapate kibali, akapate neema, akapate ujasiri, akapate tabia ya tofauti, akawe na tabia ya kimungu, uvumilivu ingie ndani yake Bwana. Yes, ile ability ya kwamba I must do it, ile ability ya kusema no what matter what, ile ability ya kijasiri uliomwambia Yoshua lazima awe nayo.
Rama shenderemeseke.
Na kukuamini wewe Bwana.
Father uliye hai, Mungu wa mbinguni, duniani hii hii wewe ndio unatufanya sisi tunakuwa tofauti.
Oh, wakatembee na wewe Bwana, wakatembee katika haki yako Yesu, wakatembee katika haki yako.
Mambo ni yale yale Bwana, kama ulivyosema kwenye ile Yohana 17 ya kwamba hauombi tutolewe duniani, ila unaomba Bwana tulindwe na jina lako. Mungu uliye hai. Oh, Rama shenderemes.
Ukawatembelee kwa uponyaji Bwana, ukawatembelee kwa uaminifu wako Bwana, ukawatembelee kwa nguvu zako Yesu, ukawatembelee kwa mamlaka yako Yesu.
Jesus, I give you glory and honor. Ninaomba Bwana uachilie uwezo wa kimungu, uwezo wa tofauti, spidi ya tofauti, spidi inayohitajika Bwana ya kimbingu. Ninaomba Bwana utupe maarifa ya kimbingu na mafunuo yako ya kimbingu Bwana.
Oh Bwana, oh Bwana, ninasema
Ninaomba kwa ajili ya ufahamu, ninaomba kwa ajili ya malengo ya kila mmoja mmoja.
kwa ajili ya
Wako watu wenye malengo Bwana, wako watu wenye uhitaji, wengine wanataka watoto Bwana, wengine ni wagonjwa, wengine Bwana wanataka kupata kazi, kusoma wamesoma, lakini Bwana hawajapata kazi.
angalia Jehova, wale wote wanaotamani uponyaji mwaka huu, ukawaponye Bwana. Oh, ukawakumbuke Bwana.
Bwana, bila maarifa ya kimungu na uwezo wa kimungu haiwezekani Bwana.
Wale wenye kansa uwaponye, wale wenye matatizo ya tumbo uwaponye, wale wenye matatizo kwenye system mbalimbali za mwili waponye Bwana, waponye Yesu, waponye watoto Bwana.
Tunakuja kwako kwa ujasiri, kwa neema na unyenyekevu. Utusaidie Bwana, umkumbuke mfalme wa amani, yule ambaye anapitia ugumu, changamoto za biashara. Bwana, uachilie maarifa ya kimbingu, umpe uvumilivu, umpe ujasiri, umpe neema mpya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Oh Yesu, nakusihi ukaruhusu uponyaji wako, ukaruhusu mfalme katikati ya ghadhabu, ukakumbuke rehema, ukawaponye ukawaponye Yesu, ukawaponye Bwana, ukawaponye watoto wako Bwana Yesu.
Ewe unayesikiliza sasa hivi, ninaomba uendelee kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, usikae kimya, usisikilize, endelea kuomba. Uwepo wa Mungu utakuwa hapo ulipo na Bwana ataanza kutembea sasa hivi. Endelea kuomba. We have secured the gates of heaven with prayers. I believe the anointing will be wherever you are.
Kumbuke rehema kumbuke rehema Bwana, ukumbuke rehema Yesu, katikati ya ghadhabu, katikati ya ghadhabu, katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema Bwana, warehemu
Naomba uwe mwaminifu sana, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Take your plans, mention your plans, mention your problems. Mungu ni mwaminifu. Taja jambo lako, taja jambo lako, mwambie Bwana nikumbuke this year, mwambie this is my year, holy, this is my year, Father nikumbuke. Hakuna asiyekuwa na matatizo, I tell you. Hata mkuu wa nchi anasema tuombe. You just pray, don't feel shy.
oh Bwana, oh Yesu, oh Yesu, oh Bwana, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, watokee watoto wako Bwana, watokee watoto wako Yesu, watokee watoto wako Mungu, wanakulilia Bwana, wenye changamoto za kiuchumi wanakulilia Yesu, uwatokezee Bwana, uwatokezee Mungu wangu, uwatokezee Yesu wenye matatizo katika ndoa zao, uwatokezee Bwana, uwatokezee Yesu, uziponye ndoa zao Bwana, uponye maisha yao Bwana.
We omba, kama uko kitandani, raise up. Rise up, we omba. This is the time to secure the gates. This is the midnight gates. It's very special. Nitaizungumzia wakati mwingine. Just give shout, just pray aloud, just engage in the spirit. We endelea kumwomba Bwana tu atafanya. Endelea kumwomba Bwana. Taja jambo lako, mwambie Bwana, this is my year. I commit this plan to you. I commit this plan to your hand. Father, naomba kibali. Bwana anasema kila anayelikiri jina lake kwenye mipango yake atafanya. Tusitegemee akili zetu wenyewe. Naomba uendelee kuomba. Commit yourself. Omba, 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 omba. Kama una uhitaji wowote omba. This is the time. This is the time. This is the time. Father, thank you. Asante Bwana. Tunaachilia damu ya Yesu juu ya mama huyu, juu ya baba huyu, juu ya kijana huyu Bwana.
Oh, wahurumie Yesu, oh, wahurumie Mungu, oh, wahurumie Baba, oh Bwana, wahurumie.
Ninaomba Yesu uweke moyo wa nyama, moyo wa uvumilivu. Angalia hitaji lake Bwana. Kama ni character inahitaji kuchange, Yesu naomba uweke character mpya.
Angalia wale ambao ndoa zinakaribia kuvunjika, ndoa ziko at the edge of the divorce.
Weka character mpya ya kimungu. Weka character mpya ya kimungu katika jina la Yesu.
Bwana ukawakumbuke, Bwana ukawakumbuke, Bwana ukawakumbuke, Bwana ukawakumbuke.
Bwana, ninajua wako watu wanaonekana kuwa smart nje, lakini Bwana ndani wana mateso. Wewe Bwana nakusihi, chunguza moyo, chunguza moyo, chunguza moyo, chunguza moyo Bwana.
Oh Yesu, ukawaangalie Bwana kwa jicho lako la huruma, kwa jicho lako la msamaha, ukawaangalie Bwana, ukawaangalie Mfalme, ukawaangalie jemadari wa vita.
Watu hawana amani, watu wanakuhitaji Bwana. Yes, sema na baba huyu, sema na kaka huyu, sema na mama huyu. Mimi sijui hali yako, lakini na mimi na mambo yangu, na mning'ang'ania Mungu naye aseme pamoja nami.
Naomba uwahurumie Yesu, naomba uwatokee Bwana, naomba uwatokezee Yesu, naomba uwatokezee Mfalme, uwatokezee kwa huruma yako nyingi, uwatokezee kwa huruma yako nyingi Bwana, uwatokezee kwa huruma yako Mfalme.
Omba kama umetumia muda wako kukaa macho mpaka sasa hivi, commit yourself into the prayer. Shout to the Lord, shout to the Lord. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninafuta kila wingu lililoachiliwa juu ya mtu huyu, lenye kuzuia mambo yake, lenye kuzuia maisha yake, lenye kuzuia biashara zake, lenye kuzuia progress yake.
Tokezea huruma yako kwenye ndoa zao, tokezea huruma yako kwenye biashara zao, tokezea huruma yako Bwana kwenye afya zao, tokezea huruma yako Yesu kwenye maisha yao ya kiroho, tokezea huruma yako Bwana.
Mwingine ni kusoma, wamemwekea kiwango, hawataki asogee, hawataki apande zaidi. Walisema ataishia degree moja, lakini kiuhakika angetakiwa ameshafika mbali. Yesu, ninaomba ukang'oe hilo geti, naomba Bwana ukang'oe hicho kizuizi, naomba Bwana ukampeleke hatua nyingine, mpandishe juu Bwana kama tai, mpandishe juu Bwana kama tai.
Oh, katika ajira zao, keria zao, tokezea huruma yako Bwana katika kesi zao.
Rama sheteremeseke, tai ana uwezo wa kupanda juu Bwana, kuikwepa dhoruba, kuikwepa dhoruba, lakini kumpa nafasi ya kuweza kuwinda kwa urahisi.
Wako wenye kesi Bwana, wako walioko jela bila hatia. Yesu, tokezea haki yako, tokezea haki yako Baba, tokezea haki yako Mungu, tokezea haki yako kule jela, tokezea haki yako kule hospitali, Haki yako kule ICU, tokezea haki yako mahali popote walipo watoto wako Bwana, tokezea haki yako Yesu, tokezea huruma yako kwenye ardhi zao.
Ninaomba Bwana rehema, ninaomba Bwana nguvu zako, naomba Bwana uweza wako. Tembea Bwana juu ya mama huyu, tembea Bwana juu ya baba huyu, pale pale alipo. Yesu, angalia maombi yake, angalia maombi yake, sikiliza Bwana maombi yake. Ninaomba Roho Mtakatifu, presence ya tofauti pale alipo Bwana. Tembea Bwana, nena naye, nena naye Bwana, mfute machozi. Mwingine ni mateso ya muda mrefu, alidoubt ya kwamba Mungu labda haupo. Oh, naomba ujimanifesti kwake Bwana, jimanifesti kwake kama wanavyosema katika ile Yohana 14 Bwana, manifest yourself Jesus.
Wengine Bwana wamefungwa katika ardhi walizopo, wamefungwa katika anga walizopo, lakini wewe Bwana unaweza kuwatokezea Mungu, unaweza kuwatokezea kwa huruma yako, unaweza kuwatokezea Bwana.
Rama sheteremeseke, katika jina la Yesu tunaomba Bwana utusaidie hii siku ya nne tunapoenda kuianza Bwana, weke msingi Yesu uliye hai, utusaidie kudevelop character ya uvumilivu, utusaidie Bwana kuweza kujua how to walk with you, how to walk with your vision, katika jina la Yesu.
Oh Yesu, kadri wanavyoendelea kukusubiria, kadri wanavyoendelea kukungojea Bwana, naomba ukawatokezee kwa huruma yako.
We release blessing holy, we ask for the blessing from you King, we proclaim your word, your power in the name of Jesus.
Kadri wanavyoendelea kukungoja Bwana, ukawatokezee kwa huruma yako, huruma yako Yesu ikawatokezee, huruma yako Bwana ikawatokezee, ukawaangazie nuru ya wako, ukawahurumie Mungu, ukawahurumie Bwana, ukawahurumie.
We ask for your anointing ituguide siku ya nne Bwana, kuanzia hili swala saa 6 kwenda mpaka kesho saa 5 na dakika 59, in the mighty name of Jesus. Let there be miracle, let there be angelic activities in the name of Jesus. Let there be a presence of God, let there be peace in the heart of everybody, kwa jina la Yesu. Majibu ya maombi yao Bwana, mategemeo yao Bwana, kwa kadri ya mtu anavyokutegemea Yesu, jidhihirishe kwake.
Wamekungoja Bwana, wamengoja ndoa, wamengoja ajira, wamengoja Bwana kufunguliwa kiuchumi, wamekutumaini wewe, usiwatahayarishe, usiwatahayarishe Bwana, wasitahayarike.
Rama shandara mosike ribo sikaramashata rebo senderemesheke ori pasataramasiki. Oh, kama unaweza kuspeak in tongues, wewe omba, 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 omba. Engage in the spirit, engage in the spirit, secure the gates of heaven. I tell you, this is the time you have. Usifasti bure, usifasti bure.
Wamekutumaini, wamekutumaini Baba, wamekutumaini Yesu, wamekutumaini.
Engage in the spirit, engage in the spirit, engage in the spirit. This is the time we put petition in every court of heavens, katika jina la Yesu.
Oh, wewe wa kuaminiwa, wewe wa kuaminiwa, wewe wa kuaminiwa Bwana, wewe wa kuaminiwa Yesu.
Kila mashtaka ambayo yamenyanyuliwa juu yako kukuzuia usipige hatua, usipandishwe juu kama tai, ni wakati wa kuyafuta sasa hivi.
Oh, tokezea haki yao kama nuru, tokezea haki yao kama nuru, tokezea haki yao kama nuru na hukumu yao kama dhuru Bwana.
Mwombe Bwana akupe moyo mpya, mwombe Bwana akupe uvumilivu, mwombe Bwana akupe uvumilivu. Ni karakta yake kabisa, ni tunda lake kabisa. Mwambie Bwana, nahitaji uvumilivu kwenye biashara, kwenye mipango, kwenye idea, kwenye execution.
Oh Yesu, oh Yesu, ni wakati tunahitaji mazingira Yesu, ni wakati Bwana tunahitaji mazingira Bwana, wewe ukawawezeshe katika chombo kile ambacho kinaenda mrama Bwana, katika chombo ambacho kinapigwa na dhoruba, wengine wana changamoto Bwana, dhoruba nyingi kwenye maisha, dhoruba nyingi kwenye uchumi.
Nahitaji uvumilivu wako wa kimungu. Wakati mwingine nimejionea huruma sana, but nahitaji uvumilivu Bwana. Kumbe uvumilivu ndio unafanya mtu anakuwa tofauti. Mimi nilishindwa kwa sababu sikuweza kuvumilia. Mwingine aliweza kwa sababu aliweza kuvumilia. Yes. Oh, ramasheteremeseke. Oh Yesu uliye hai, tazama mioyo yetu. We break every limit ambayo imewekwa mbele zetu Bwana. Kila jiwe lilowekwa mbele ya maisha yetu, tusivuke, tusivuke Bwana, ukaliondoe. Naomba Bwana ukaliondoe, kama jinsi malaika zako walivyoshuka wakaondoa lile jiwe kwenye kaburi lako Bwana.
Oh Bwana, watokezee, watokezee Yesu wangu. Wengine ni Januari hii hawajui Bwana watapelekaje watoto shule.
Hawakuzuia wale watu, hawakuzuia wewe kufufuka. Ndivyo Bwana utatunyanyua sisi kama tai, ndivyo Bwana utanyanyua watu kama tai.
Wengine Januari hii Yesu hawajui watalipaje kodi za nyumba.
This is the day, this is the day Father, we secure heaven places. We raise petition against every charges ambayo imewekwa katika mahakama yote Bwana, katika jina la Yesu.
Wengine ni Januari hii Bwana, lakini wamekwama, hawajui wanalipaje Mfalme.
Let there be bail kwa damu yako Bwana. Tunaachia damu yako Yesu kwa ajili ya kila mahali ambapo kuna shtaka la kuzuia progress ya mtu yoyote anayesikiliza leo, katika jina la Yesu.
Oh Bwana, watokezee katika uvumilivu wao, katika kukungoja kwao Bwana uwatokezee, Bwana uwatokezee, Bwana uwatokezee.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana akukumbuke, mwambie Bwana akutembelee, mwambie Bwana akutembelee.
Hawana Mungu mwingine, wamechagua kukuamini, wamechagua kukutegemea, wamechagua kukujua wewe.
Secure the gates. Mwambie Bwana, I come before you, I depend on you, na kutegemea wewe, sina Mungu mwingine.
Yesu wasaidie, Yesu wasaidie, Yesu wasaidie.
Just kiri hayo maneno, kiri hayo maneno, Bwana ataanza kujidhihirisha kwako. Oh, Mungu akutembelee, Mungu akutembelee.
Oh Bwana,
Kuwa mtu wa kutegemea, be expectant. Mtegemee Bwana, atakujibu. Ishi kwa kutegemea kwamba ulichokiomba Bwana anaenda kufanya kitu.
Yes Lord,
Unaweza ukachukua malengo yako sasa.
Mungu waweza Bwana, wewe unaweza kutenda makuu Bwana, na makusudi yako hayawezi kuzuilika Bwana.
What normally we have to do, unachukua malengo yako sasa, unaanza kupray, unasukuma jambo moja baada ya jingine. Bwana, ninaomba kwa ajili ya master degree this year.
Oh, najua waweza kutenda makuu.
I pray for the finances. I pray for the resources.
Oh Bwana, na makusudi yako hayawezi kuzuilika Bwana.
Tembea kwenye chumba chako, endelea kumwambia Bwana, naomba unitembee, naomba unitendee, naomba ufungue kitu, naomba ufanye kitu cha tofauti kwenye maisha yangu, naomba unipe resources katika jina la Yesu.
Oh Yesu, makusudi yako hawezi kuzuilika Bwana. Naam, hakika ninajua ya kuwa waweza kufanya mambo yote Mungu.
Unatembea unaombea jambo moja baada ya jingine namna hiyo. Unataja kama unahitaji mtoto, unatembea unashika tumbo lako kama ni mama, unatembea unashika tumbo lako, unatembea unashika tumbo lako, unakuwa unasema chumbani, unamwambia Bwana, mwaka huu nikumbuke, mwaka huu nikumbuke Bwana kwa ajili ya uzao.
Kweli makusudi yako hayawezi kuzuilika juu ya mtu huyu. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh,
Usilale tu, tembea, ng'ang'ana na Bwana. Kama ni biashara yako, Chukua kielelezo cha biashara yako, kama ni leseni, kama ni kitu gani, tembea nayo chumbani, mwambie Bwana nikumbuke, this is my year.
yes, Lord.
Mwaka jana nilifeli hapa na pale, I need new characters, naomba nipe maarifa ya kimungu, change my character my Lord. Pengine ni mimi nilishindwa kwa sababu ya udhaifu wangu, pengine ni mazingira fulani, naomba unisaidie. Tembea, tembea, ombea ishu yako. Kila mtu ana matatizo ndugu yangu. Hata nchi zina matatizo, hata wakuu wa nchi wana matatizo. Wewe naomba, omba, omba, omba. Kila mtu ana matatizo, ana uhitaji. Ndio maana tunaomba kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya dunia nzima. Mwombe Mungu, mwombe Mungu. Don't take it for granted. Mimina maombi yako mbele za Mungu. Bwana atakukumbuka. Kama ni mtu unamwombea anaumwa au ni wewe unaumwa, usijali, endelea kumsihi Bwana. Bwana atakupa maarifa na hekima, atakuonyesha maeneo ambayo unatakiwa ufanyie kazi. Inaweza ikaja as an idea, just an idea or a phone call, lakini likabadilisha maisha yako. Kwa hiyo kuwa mtu ambaye wanasema baada ya kuomba unatakiwa uwe expectant, utegemee. Ukiwa hautegemei, it's like ume waste time, kwa sababu likija jibu hautajua. So please put that into your mind. Kwa hiyo endelea kuomba, ombea malengo yako, spend enough time. Don't just sleep. Tunalala siku zote za mwaka mzima, yet hatuongezi something into our bank accounts. Kwa hiyo spend time, ni scheduled time. I feel kwamba itakuwa healthy. Spend at least an hour. Ombea mambo yako item by item, funga diary yako, kesho utaendelea nayo tena. Kwa hiyo tumia muda wa kutosha. Ukiwa na swali unahitaji, una maombi ambayo unahitaji kuombewa specific, unatuma kwenye inbox ya admin na tutaweza kukusaidia, sababu kuna watu wanaomba wanapata changamoto, wanasikia vitu vinatembea kwenye mwili, wanasikia attacks zina rise, wanasikia wengine wanaona vitu ambavyo sio vya kawaida. I know wanahitaji msaada wa zaidi, so we still have a phone call. Tunaweza tukakusaidia kwa simu, tunakuombea pale ulipo. Kukiwa kuna changamoto kubwa, tunatafuta namna ya msaada zaidi. So we are here for you and our calls, our phones iko on, will help you. Kuna watu wanaomba usiku wanaona vitu ambavyo sio vya kawaida, so we are here to help you. Hii ni spiritual dimension, we know hakuna mtu ambaye ni expert. We are here to share knowledge, we are here to encourage each other, so feel like you are in a family. Pata shida, call us. Tunajaribu kusaidiana na kushare experience hapa na pale, lakini nakwambia tu kwamba it's all about spiritual issues. Tusipo commit our plans into the Lord, saa nyingine tuna fight the battle that we don't know. So let's do this and of course continue engaging the spirit. Mungu atakusaidia, mambo makubwa yatatokea kwenye maisha yako. This year has to be a year of difference. Katika jina la Yesu, Mungu akubariki sana. Tumefika mwisho wa session yetu. Until tomorrow, God bless you. We are planning not to spend more than 40 minutes katika hizi session. Leo tumechelewa kuanza. So please keep praying for us, keep praying for everybody ambaye ameingia kwenye maombi haya. We have around 600 people who are praying together. Na kuomba, na kuomba sana. Endelea kuomba, endelea kuomba kwa ajili yao. Kama hauna hitaji lako binafsi, waombe na wengine. Mungu atakubariki sana. May God bless you. Have a very good night. Bye.